Cha msingi na cha maana, Simba ni timu ambayo tulikwama katikati ya uwanja na tumejitahidi na tumerekebisha katikati ya uwanja. Naamini timu ikikaa vizuri hakuna wa kutufunga.
Wafanyiwe nini?
Sio wafanyiwe nini, hawa ndo walikuwa wanatakiwa wa prove. Sisi tumebaki sio kwa bahati mbaya, na hawa waliokuja wanaweza wakakaa benchi tukaanza wenyewe. Shughuli ya Shabalala unaijua, anaweza akawa asicheze vile vile huyo aliyekuja, kwa sababu anaonyesha kitu. Chamaloni umemuona, Ayubu umemuona. Hawa sio watu sisi wa kusema kwamba tena watu waje watuambie bwana jamani, themanini mimi nimekosea pale, mnisamehe. Hapana, anayekataa katae. Wachezaji wote waliosajiliwa Azam, Simba, Yanga na kadhalika, wengi wameonekana YouTube bro. Anaweza akascout na akajua kipaji cha mchezaji. Na uzuri zaidi sasa hivi watu hawafumbi macho, wanaangalia panawezekana, wanatoa pochi, lete, njoo. Tokea wanaingia Simba Sports sasa hivi utaona wote wanaanza kuwa na followers wengi, wanatengenezewa ile profile. Wewe utapomhitaji ukiingia katika page ya Simba utapewa full data. Wewe niambie, wachezaji wawili ambao unasikia kasajiliwa ndo tunarudi YouTube, kasajiliwa ndo tunarudi YouTube, kwamba hata wewe mwenyewe unashtuka. Sajili nyingi ni za kushtukiza.
Mtu gani?
Chamlon Fondo, Ayub Lakledi, Kibu Dennis Prosper, Mzamiru Yasin Selemba, si unaelewa, Shomari Kapombe, Shabalala na kadhalika. Hawa sio wa kuvunjiwa heshima,
Unataka wafanyiwe nini?
sio wafanyiwe nini. Hawa ndo walikuwa wanatakiwa wa prove. Sisi tumebaki sio kwa bahati mbaya, na hawa waliokuja wanaweza wakakaa benchi tukaanza wenyewe. Nitakupa mfano mzuri, pengine huyo namba 3 aliyosajiliwa asicheze kabisa. Unajua shughuli ya Shabalala unaijua, shughuli ya Shabalala unaijua, anaweza akawa asicheze vile vile huyo aliyekuja, kwa sababu anaonyesha kitu. Hapo ulipotaja kwa Mzamiru alokuja anaweza asicheze akacheza Mzamiru huyo, kwa sababu tunajua uwezo wa Mzamiru. Wewe umeuona, wewe huyo hoa umemuona? Hujamuona. Mzamiru umemuona, Shabalala umemuona, Chamaloni umemuona, Ayubu umemuona. Hawa sio watu sisi wa kusema kwamba tena watu waje watuambie bwana jamani, themanini mimi nimekosea pale, mnisamehe. Hapana. Hawa washa prove, umebaki kwa sababu umeprove. Hawa wengine wataprove katika kipande chao, na ndio maana ikatakiwa huo muda ambao wanaoenda Misri wakae kwa muda mrefu, mwalimu atengeneze miundo yake ya uchezaji, kisha wailete tarehe 8, kisha ndo itatoa taswira mpya.
Wataweza? Kuna baadhi ya watu wanashtuka, wanasema wachezaji waliokuja ni usajili wa YouTube, wanasema watu wajui wengine nini.
Wote waliokuja Yanga na Simba walikuwa wachezaji wa YouTube. Anayekataa katae. Wachezaji wote waliosajiliwa Azam, Simba, Yanga na kadhalika, wengi wameonekana YouTube, kwa sababu hatujawahi kuwa na structure nzuri ya kumprofile mchezaji. Mchezaji anatakiwa atengenezewe profile yake tokea anaanza mpaka anakuwa. Hiyo kaangalia Simba Sports sasa hivi ipo. Hawa wachezaji wote waliosajiliwa walikuwa na followers sijui mwingine ana followers 100,000, mwingine sijui 90, mwingine. Tokea wanaingia Simba Sports sasa hivi utaona wote wanaanza kuwa na followers wengi. Wanatengenezewa ile profile. Wewe utapomhitaji ukiingia katika page ya Simba utapewa full data. Sio, unaelewa? Lakini asilimia kubwa wachezaji wengi hawana zile data katika profile zao. Sasa lazima twende YouTube tukakuone una kitu cha kutusaidia. Clip mule zitawekwa ni skills, goals, tackling, si unaelewa, na interception. Kama beki ndio utapewa hivyo, kama striker utatafutwa kwa hivyo, free kicks na kushinda hivyo. Tuangalie wewe ni wa type gani, kisha tukilizika ndio tutakuja kukuchukua. Can you imagine scout wa sasa wa Simba? Hatujaangalia clip nyingi sisi za video. Wewe niambie, wachezaji wawili ambao unasikia kasajiliwa ndo tunarudi YouTube, kasajiliwa ndo tunarudi YouTube, kwamba hata wewe mwenyewe unashtuka. Sajili nyingi ni za kushtukiza. Ukisikiliza katika mitandao yao ya huko kwao unaambiwa ni talented, kwamba wana viwango, ni wachezaji ambao wana skills wadogo, lakini ni wanakuwa upcoming. Maana yake unataka kutengeneza ile mfumo ambao hawa wadogo, na ndio maana unaona wachezaji wengi miaka 3 amesajiliwa, napewa kandarasi ya miaka 3.
Tutaona uwezo wako, akija mtu tuna uwezo tunakuuzia. Tutaleta chuma kingine. Cause tuna scout mzuri bro. Anaweza akascout na akajua kipaji cha mchezaji. Na uzuri zaidi, sasa hivi watu hawafumbi macho. Wanaangalia panawezekana, wanatoa pochi, lete, njoo. Mfumo mzima mnakaa mnaambiwa wewe unasajiliwa Simba kwa sababu gani, kwa nini upo na kwa nini iendelee kuwa ndani ya Simba Sports. Hapo unawekewa kila kitu. Ile ni structure, muundo ambao Simba Sports nini ambao wanataka ili usogee juu. Matumaini ya kwa wana Simba. Hiki ni kipindi kizuri sana cha kusupport Simba Sports. Hiki kipindi sio cha kutupa. Hiki kipindi sio cha kumtafuta mchawi, hiki kipindi sio cha kulumbana. Kipindi hiki ni kuwa nguvu moja, kuongeza nguvu ya ushabiki. Kama kipindi jezi zitatoka za nguvu, tuende kwa pamoja. Kama tunaingia uwanjani tunaingia kwa pamoja, kuhakikisha tarehe 8 tunaupata muundo halisi wa Simba inayokuja
Tarehe 8
tarehe 8. Na nina uhakika kama muundo utakaa vizuri, basi Yanga kafungwa kabisa.
atafunga Simba mpya na matokeo mapya.
Kila kitu kinakuwa kipya. Hata kama siku anatangazwa huyo Mutale, pengine Mpenja atampa jina jipya. Kama ulishasikia kuna mtu sijui anaitwa Ntibazonki za sijui antibiotic, nungunungu, kiungo punda, sijui nani, na naamini utasikia majina mengi yanatoka. Huyo Debora litatoka jina jipya, Mutale litatoka jina jipya, kila sehemu litatoka
Majina mapya.
majina mapya, Simba mpya, uongozi umekuwa mpya, maendeleo yamekuwa mapya, kasi mpya, usajili mpya, na Simba Sports inakuwa mpya.
Mashabiki wa Simba, tukiwa tunaelekea kumalizia, lipi unawaambia kuelekea timu mpya tarehe 8 na kuelekea msimu mpya?
Cha kwanza ni kuhakikisha nguvu moja inasimama pale pale, maana ndo maana halisi ya Simba Sports. Simba Sports ni nguvu moja. Nguvu moja ni kwamba kuhakikisha tunashirikiana kwa kila jambo, kuhakikishe tunakwenda mbele zaidi ili kuimarisha hii nguvu moja isivunjike tena, kutoa ushirikiano wa hali ya juu katika supporting ya uwanjani, kununua jezi na kuisimamia Simba, kuhakikisha kuilinda. Cha msingi na cha maana, Simba ni timu ambayo tulikwama katikati ya uwanja na tumejitahidi na tumerekebisha katikati ya uwanja. Naamini timu ikikaa vizuri hakuna wa kutufunga. Cha kufanya kuendelea kusupport Simba, kuongeza nguvu moja, na ili Simba iwe mbele zaidi
Niwatakie kila la heri.
inshallah.